Hi good people, karibuni sana guys. We kuna hii interview ya Wema Sepetu, one and the only Wema kutoka kule Tanzania. And let me tell you guys, yani nilisikiza hiyo interview and I was like, woi, Wema Sepetu have given up. Yani ame give up kabisa kupata mtoto and alisema kuwa she's now 35 years, okay? Watu wenye wako 35 years saizi wako na watoto wakubwa wenye wako almost high school, huh? Ni watoto wakubwa. And guys, story ya Wema it have been that sad story. Mi nimemwona akitaka mtoto hata I think akiwa la 20s bado alikuwa anataka mtoto but we hajajaliwa. So maybe kuna watu wengi wenye hawajui Wema Sepetu. Wema Sepetu ni acha tuseme alikuwa, acha tuseme hadi saa hizi ni ule mwanamke mwenye huwa ana act. She's an actor, she's a brand ambassador pale Tanzania, she's an influencer, she's a model, yani ni mtu mwenye she's a stylish, yani ako na mambo mingi sana and guys, she's beautiful. Achani nisisahau kusema she's beautiful cause you know guys, mi namwangalianga tu Wema hivi nasema acha saa hizi sasa anaonekana anazeeka, but Wema alikuwa yani ni mrembo, ni mrembo hadi saa hizi. And guys, mnakumbuka there is this time Wema alikuwa na ana push ama alikuwa mpenzi wa Diamond Platnumz, na guys in that time walikuwa wapenzi sana, walikuwa wanajulikana na ni couple moja sana ilikuwa imekubalikana sana pale Tanzania na nje ya Tanzania. Kama mimi sasa nilikuwa nawapenda sana na nilikuwa nawakubali sana. So inasemekananga kuwa Wema alipatanga mimba ya Diamond Platnumz na akafanya abortion. So ni kama mtu mwenye alimfanyisha ile abortion hakumfanyia vizuri and from that time Wema akakuwa haezi shika mimba tena and guys, it's very very sad. Nasikia Wema ameenda surgery mpaka kule Turkey, yani amejaribu juu chini kupata mtoto but hajafanikiwa. Guys, ukiangalia wale watu wenye walikuwa marafiki wa Wema in that time, saizi ukiangalia ni watu wenye wako na watoto wawili watatu na watoto wakubwa, but Wema bado hajajaliwa. And in a lot of yani interviews mingi nimesikia Wema akijirudisha, yani akiomba tu Mungu ampatie tu mtoto, ampe tu mtoto. Okay, amejaribu juu chini, ametoa pesa mingi, nasikianga she have spent millions and millions of money kujaribu kupata mtoto but bado hajafanikiwa. And guys, hapa kuna lesson zenye tumelearn sisi kama maybe wasichana ama wewe kama pale ukiwa pale, kuna lesson zenye umekaa pale and learn about this cause Wema alikuwa na that opportunity, mnasikia angezaa mtoto and angezaa mtoto wa Diamond. Unajua Diamond alikuwa anampenda sana Wema, alikuwa anampenda sana Wema such that tumeliona wakiachana na pia wakirudiana and situation yao ikakuwa ni hivyo up and down. So saa hizi Wema angekuwa na mtoto wa Diamond Platnumz na angekuwa first born, hata angekuwa mkubwa kuliko Tiffah, kwa saa hizi tunasemanga Tiffah ndio Tiffah aka kasichana katoto ka Zari, unaona huyu mtoto saizi I think she's 9 years, yeah. So mtoto wa Wema saizi angekuwa na about tuseme 11 years, about 11 years, yeah, angekuwa na about, so angekuwa mtoto mkubwa sana, tungekuwa tunamuona pale akivibe na babake. And guys, acheni niwaambie yani, cause unajua sometimes, acheni niwaambie, unaona mtoto, the moment Mungu amekupatia ule mtoto guys, mambo zingine yani ni za kiujinga sana. Hapo acheni tuseme Wema alifanya ujinga sana. Cause saa hizi huyu mtoto angekuwa anakaa maisha mazuri sana. Just look at Diamond Platnumz, angalia watoto wa Zari, maisha yenye wanaishi life nzuri. Angalia kama ule mtoto wa Diamond na Tanasha, ule mtoto anaitwa Tanasha Donna, huyu mtoto anaishi maisha mazuri sana. Imagine saizi Wema she's well up. Yani ako sawa, nilisikia akisema hata kuna time alikuwa amefunga sijui mbwa 18. So ule mtoto hangekosa kitu ya kukula ama ya kukunywa. Mm? Na akaamua amtoe and saa hizi she's here regretting, okay? And guys, hii ndio nawaambia it's a very very big lesson, okay? Mungu akikupatia huo mtoto zaa, usitoe mtoto mwenye Mungu amekupatia. Mm? Zaa huo mtoto, Mungu atakusaidia. Cause let me tell you, unaweza enda kuabort ule mtoto upate umejiweka kwa shida ama umejiweka mahali hutawahi toka. Cause saa hizi Wema mahali yako saa hizi, mi sio Mungu. Unajua Mungu ni wa njia mingi sana, but saa hizi unasikia hata ye mwenyewe ame give up, okay? Lakini ni hiyo tu kitendo yenye alitenda tu Na kupata huo mtoto, guys, ingekuwa tu kitu rahisi, kwa angezaa huo mtoto saizi angekuwa tu anamwangalia tu hivi, huo mtoto anamfurahia, unaona. So situation yenye uko saizi isifanye uabort ule mtoto wako. Ukishashika mimba hivi ujue iko ndani, au mtoto mzae, umlee, okay? Na kama maybe hutaki mtoto, fanya nini, tumia protection, because guys, aborting sometimes inaweza kuwa very very risky. Sasa unaona ile ya Wema venye imekuwa risky kwa maisha yake, unaona. Na si Wema tu guys, kuna watu wengi sana wako pale wanapitia maisha kama hayo ya Wema, wanapitia machungu. Mtu alienda pale akaabort, saizi hana mtoto, unaona. Saizi hata anapata mwanaume, mwanaume anamtupa, kwa unajua si wanaume wengi watakaa na wewe na kama huzai mtoto, si wengi, ni wachache sana. Kwa sababu wanaume wengi sana wanahitaji watoto. Nilisikia Wema akisema sasa mimi hata mwenye atanioa atakaa na mapungufu yangu, unaona. But nikasikia mimi hata kitu yenye kama ningekuwa ni mimi ningemuadvise Wema kitu moja, achukue mtoto and mtoto akiwa mdogo, unaona. Guys, it can be a very very beautiful thing. Instead ya kulea maumbwa, aombe Mungu, unaona, naombe Mungu, amwambie Mungu, mimi nataka kuadopt mtoto, okay? Na mtoto mwenye nataka ni muadopt, Mungu nakuomba akuwe ni kama mtoto wangu, nikimuongelesha asikie, akuwe na nidhamu nzuri, anipende kama mtoto wake, yani hivyo, yani akuwe na that ka feeling ka being a mother, being having someone, unaona, yani mtu mwenye anampenda, mtu mwenye ako karibu na yeye. So mi ndio naweza muadvise, cause unajua pia unaona saizi anaweza ona it's okay, but kuna time itafika akuwe lonely, unaona. Like guys, acheni niwaambie, sometimes inakuanga niko na tu stress kidogo ama I feel lonely, alafu nasikia mtoto wangu anakuja tu all of a sudden, yani ananipea hiyo, ananichom, ananiambia mam pole, maybe niko na stress, mam pole, yani anaona huo mtoto ananipea nguvu, unaona. Sometimes namtuma and I feel so good, I feel so good about it. So Wema angepata at least adopt mtoto, ingekuwa vizuri. Yeah, but pia huwa inalingana na roho ya mtu. She can follow her heart. Maybe kama atakuja atake kuadopt, it's still young, it's still early, ako na 35 maybe, anaweza fikiria in this time, maybe akiwa 40, she can do it, okay? She still have time. Lakini mimi kitu yenye naweza nikamwambia, don't lose hope with life. Maisha unajua hakuna kitu poa kama kitu ikihappen unakubali. Hiyo ili happen, uliabort mtoto, alafu sasa hiyo shida ikatokezea, saizi ni unakubali. And guys, nilisikia mama ya Wema akiongea and I was like, we, yani mama pia akona nini, akona huruma sana kwa mtoto wake. Kumuona ile time alimuona Wema amefanya hiyo interview, aliona kuwa Wema ame give up. So alikuwa anajaribu kumwambia na kumsihi, don't give up, usi give up kupata mtoto, Mungu atakujalia siku moja. And guys, like kuna hizi video zenye Wakenya wanafanya siku hizi pale TikTok, unaona mtu kama Sidi anaita mtu mjane, anamuita sijui tasa. Guys, do you know the meaning of being a tasa? Kama uko na mtoto wako pale na una feel it's a very very beautiful thing having that kid. Imagine mtu mwenye hana the feeling yenye ako nayo. So si vizuri kutukana mtu mwenye hana, ama unaona mtu ana jicho moja sijui unamuita kijicho ama unamuita mono eye, si vizuri. Yeah, so mimi Wema namuombea kila la heri, Mungu amsaidie, Mungu ampatie kitu yenye inamfaa. Unajua kwa hii life pia Mungu anajuanga kila kitu, unaona, na kila kitu inafanyikanga na sababu. So kuna sababu ilifanyika, na pia najua kuna wasichana wengi tena sana wamelani na Wema. So guys, mimi nawaacha, nawapenda sana and see you in the next video. Bye bye and much love. Bye bye.